Hello, habari za siku. Karibuni tena katika darasa letu. Siku hii ya leo nitakwenda kuwafundisha ni jinsi gani ya kubana kidoti kwa kutumia Afro King. Yes, hizi ni hairstyle ambazo tumekuwa tukizisuka, lakini nimeona si vibaya leo tukajifunza jinsi gani ya kubana kidoti chake kwa njia rahisi kabisa, ile njia nyepesi ambayo unaweza ukaitumia. Jambo la kwanza, utazikusanya nywele zako zote upande wa katikati. Anayetubania siku hii ya leo ni mwanafunzi wetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Baada ya kuzikusanya nywele zote, utafunga na kamba hapo. Wakati unaendelea kufunga na kamba, naomba nikwambie kwamba hakikisha una subscribe channel hii kwa sababu utazidi kujifunza mambo mengi sana, hususan katika swala zima la urembo. Utabana upande wa juu kama hivi ambavyo unaona, kisha nywele yako utaigawa katika sehemu mbili. Sehemu moja utaishikilia upande wa juu na sehemu nyingine utaishikilia upande wa chini. Hizi zinazobakia chini sasa utazizungusha ili baadaye zikupe uhuru wa wewe kushusha rasta nyingine ambayo itageuka na kuwa kama kidoti. Kwa hiyo hizi zinazobakia inabidi uzishushe, nyingine uziinue, hizi za chini unazizungushia upande wa chini. Kwa hiyo hauna haja ya kuweka kidoti au ya kuweka kitu chochote upande wa ndani, licha utatumia nywele zako hizi hizi. Kwa hiyo utazungusha nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Kwa uzungushaji huu ni rahisi, lakini pia hii ni moja kati ya design ambayo huwa mara nyingi tunatumia kubana vidoti, aidha katika vitunguu, aidha katika rasta za kawaida, aidha hata katika Afro King kama hii ambayo unaiona. Yes. Kwa sasa baada ya hapo nitakwenda kuiachia nywele yangu kwa urahisi kabisa. Hii nywele inayobakia sasa utaichanua upande wa chini kisha utaifunga. Unaweza ukaifunga ukairudisha upande wa juu au ukaifunga ukaizungusha tena kama ambavyo tumezungusha nywele ya kwanza. Kwa baada ya kufanya hivyo kidoti chetu kitakuwa kimekamilika. I hope utakuwa umejifunza, lakini pia umeenjoy the video. Naomba kwamba usiondoke bila kusubscribe channel hii, usiondoke bila kulike, kushare na kucomment. Kama kuna nywele unatamani kujifunza, tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Vile vile naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Sisi tupo Tegeta, Tanzania, jijini Dar es Salaam. Na huu ndio utakwenda kuwa muonekano wetu wa mwisho. Instagram tunatumia Farida Makeup Artist. Make sure kwamba unatufollow Instagram. Utapata kujifunza mambo mengi sana mazuri katika swala zima la urembo. Ya, una chochote tuandikie katika comment. Au una kitu unatamani kujifunza pia tuandikie katika comment. Ya, kidoti chetu ni kama hichi, ni kizuri, kiko smart na kinavutia. Hiki ni kidoti cha Afro King. Sijajua upande wa kwenu hizi nywele za hivi huwa mnaiita aje. Ya, kama ambavyo unaona, hii ni Instagram page yetu Farida Makeup Artist. Niseme asante na kwaherini. Bye bye.